Karibu katika siku nyingine tena ambapo tunakwenda kujifunza hatua 5 za kutengeneza timu nzuri katika utendaji wa kazi, labda ni ofisini au ni kampuni. Sasa kuna hatua 5 lazima uzielewe za namna ambavyo timu nzuri inapitia hadi iwe timu nzuri. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibu. Katika maisha ukweli ni kwamba hauwezi kufanya vitu vyote peke yako. Yaani hata kama ni ndoto yako hauwezi kufanya peke yako. Kama ni kampuni pia hautaweza kufanya peke yako. Hata ukipewa nafasi katika ofisi, nafasi nzuri tu, ukweli ni kwamba hautaweza kufanya peke yako. Utahitaji watu. Sasa nataka tutazame namna 5 za ambavyo timu nzuri ya watu inapitia halafu inatengenezwa. Jina langu ni Dr. George Adriano. Ili uwe na timu nzuri inayoweza kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja, kuna mambo ambayo yatatokea au kuna vitu ambavyo vitatokea au kuna hatua ambazo hiyo hao watu wako, kama ni wafanyakazi, kama ni partner, whatever, watapitia hatua kadha wa kadha mpaka ifike mahali wawe na ushirikiano na waweze kuperform, waweze kufanya vizuri. Sasa ni vizuri kujifunza na kuelewa, kwa sababu watu wapya wanapoanza kutekeleza vitu vyao, amefungua ofisi, amefungua biashara, ameajiri watu kadhaa, kwa sababu hajui kwamba kuna hizo hatua, anaweza kufika mahali akawa anafukuza watu kila siku, afukuza huyu kila siku, gombana na watu, anaona vitu kama vile haviendi. Kumbe kuna hatua ukizijua unaanza kuelewa kwamba tupo hatua gani na namna gani ya kuitekeleza. Sasa leo tunazungumza hizo hatua 5 ambazo timu nzuri sasa ambayo inaweza kufanya kazi vizuri inaweza kuzipitia hadi inapokuwa nzuri. Hatua ya kwanza tunaita forming stage, ni ile hatua ya kujuana na kutengeneza hiyo timu. Najua huyu fulani ana professional fulani anaweza kufanya hii, najua huyu ana skills fulani anaweza kufanya hiki. Kwa hiyo huyu namfahamu ni rafiki yangu, vyovyote vile, vyovyote itakavyokuwa, lakini mnaanza kujuana sasa na unatengeneza ile timu. Na kama ni wafanyakazi, pengine umeajiri, huyu kasoma chuo kingine, huyu kasoma chuo kingine, wanakutana pale, wengine hawajasoma pengine kwa viwango vikubwa, wote wanakuwa kwenye sehemu moja, wanaanza kutekeleza maono au malengo ya taasisi ulioianzisha au kazi uliowapa. Sasa najua kabisa kwamba jukumu la kwanza lazima wajue kila mmoja majukumu yake ni nini, wajue maono unakoenda ni wapi na malengo yenu ni nini. Lakini hatua ya mwanzo ndo wanaanza kujuana juana, huyu unaona sasa huyu anakuwa na rafiki na huyu, anakwenda maisha yanakwenda namna hiyo. Hatua ya kwanza kabisa wanajuana. Hata utendaji wao hauwi mzuri sana kwa sababu bado hawajafahamiana vizuri. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya kutambuana. Kwa hatua ya kwanza hii, usije ukaanza kulaumu wafanyakazi, usije ukaanza kulaumu wenzako, kwa sababu ni hatua ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ukiwa kama wewe ndio unawatazama, unawaangalia, unajua kabisa hawawezi kufanya kazi vizuri pengine kwa sababu bado wanasomana, kwa lugha rahisi. Lakini hatua ya pili tunaita ni storming stage. Ni hatua sasa ya kuanza kukwaruzana. Sasa hapa ni pale ambapo huyu sasa anaanza kuona tabia ya huyu pengine sio nzuri, huyu hapendi hiki, huyu anankera na vitu vya namna hiyo. Sasa hapo unaanza kuona watu pengine wanagombana, wanakwaruzana, pengine kwa maneno, na wakati mwingine inafika mahali mpaka watu wanapigana eneo la kazi. Sasa unaanza kupata wasiwasi, hii kitu ni hectic sana, hili jambo bwana ni gumu sana kulifanya kwa sababu watu hawafanyi vizuri. Unaanza kulalamika na kufanya pengine sio vizuri kwa hawa ambao umewapa kazi hizo. Sasa ukijua hilo, ukianza kuona ugomvi, kuvutana, huyu anasema hivi, mimi simuelewi, mimi sipendi hivi, unaanza kujua sasa wameanza kuingia kwenye hatua ya pili ya kukua, kutengeneza timu nzuri, na hiyo inaitwa storming stage. Kuna kuvutana, kuna kutokuelewana. Kwa wanakwenda namna hiyo. Sasa hapa ni wakati ambao wewe sasa kama supervisor, wewe kama mwangalizi, wewe kama owner, mmiliki pengine, sasa unaweza kuanza kuona ni athari zipi zinatokea, nani ana tabia ipi, ina madhara yapi. Unapima Kama madhara ni madogo na ni kitu ambacho kinarekebishika, ni vyema kukaa nao na kuzungumza taratibu, wanaanza kuelewa nini kinatakiwa kufanyika. Lakini kama madhara ni makubwa, pengine unaweza kuwaondoa wale ambao pengine wanakuwa ni kikwazo kabisa cha utendaji. Lakini hatua hii ni hatua ambayo unatakiwa sasa wewe uipe muda kidogo. Uipe muda kidogo, uobserve, uangalie kwanza inavyoendelea, kwa sababu hiyo ni hatua ya pili ya storming stage, ya kuvutana vutana. Hatua ya tatu tunaita norming stage. Ni hatua sasa watu wanaanza kuzoeana. Huyu hapendagi hivi, kwa hiyo nisimfanyie hivi, lakini kazi zake anafanya vizuri. Huyu anapenda namna hii, kwa hiyo niende naye kwa namna hii, haiathiri utendaji wangu na haiathiri maono ya taasisi au organization na haiathiri kazi, matokeo yanaonekana. Kwa hapo watu sasa wanaanza kuelewana. Na hapa ndipo sasa unakutaga sasa wakati mwingine kuna kuwa na vikundi vikundi, huyu sasa unaona ni marafiki na huyu, wanaongea na huyu kwa namna hii, wanataniana, watu wameanza kusaidiana wakati mwingine wanaanza hata kuelezana sasa vitu vyao vya kawaida vya maisha, maisha ya kijamii. Hapa sasa timu ile inaanza kujuana vizuri, wanaanza kuelewana vizuri. Hii ni stage ambayo unaona sasa kama changamoto, mivutano inapungua, inatulia, watu sasa wanaanza kufanya kazi. Hapo sasa mara nyingi unapata na moyo wa kufanya, unaona sasa mambo yanakwenda vizuri. Lakini hiyo ni hatua ambayo ipo. Sasa hii hatua itakaa kwa muda kidogo, halafu itaisha. Itakaa kwa muda kidogo, itaisha. Itafika mahali sasa watu wataanza kuperform, tunaita performing stage. Performing stage. Hii ni hatua ambayo watu wamekwisha juana sasa, wanajua huyu anapendelea nini, hapendelei nini, ana utendaji wake ukoje, mzuri kwenye kitu gani, ana udhaifu kwenye jambo gani. Sasa wanaingia hiyo stage ya performing stage, hatua ya utendaji sasa mzuri ambao unaridhisha. Kwa nini? Wanajua kwa mfano jukumu hili tumpe nani, tukimpa huyu ni mzuri kwenye hili. Wanaweza kupangiana majukumu vizuri. Sasa wewe pia kama mtu ambaye unawatazama au unaendesha taasisi hiyo au biashara, ukiweza kulijua hilo, hata namna yako ya kuwapa majukumu inakuwa nzuri, kwa sababu unajua nani umpe jukumu lipi na kwa wakati gani, na nani ana changamoto ipi na inatatuliwa vipi. Kwa hiyo watu sasa wanaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu sana unapokuwa umeanzisha aidha ni biashara au umeanzisha ni kitu fulani na kinahitaji watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja, ni vizuri kuwajua vizuri na kusogea mbele, na ikiwezekana kukaa nao muda mrefu. Usimuone mtu amekosea siku moja umemfaya, umemfukuza. Mtu ameteleza siku moja hajafanya kitu kizuri, inakuwa ndo habari ya mjini, yani huyu hafai, maneno mengi. Hapana, kuna hatua za kawaida kabisa ambazo timu ile lazima ipite mpaka ifike mahali pa kuanza kutenda kazi kwa ufanisi mzuri. Kwa hiyo ukielewa hiyo, hautapata shida sana pale mwanzoni unapoona kuna changamoto kama ambazo nimeeleza hapo awali. Lakini vile vile hatua ya mwisho ni tunaita winding stage. Ni hatua ambayo sasa pengine jukumu limekwisha, pengine malengo yamefikiwa, pengine mradi umekwisha na kadhalika. Kwa hapo sasa unakuta watu sasa kila mmoja anakwenda kufanya shughuli zake, kwa hiyo inakuwa imekwisha, tunasema muda ule umekwisha, na wanakuwa na amani, kila mmoja amemaliza kazi yake kwa amani vizuri, na inakuwa nzuri sana kuliko kumaliza vibaya. Sasa katika taasisi wakati mwingine kuna una watu, lakini wakati mwingine unaajiri tena mtu mwingine hapo katikati, unaajiri pia mtu mwingine. Unaweza ukashangaa unaajiri mtu mpya alafu ghafla unaona mivutano inatokea, kumbe na yeye sasa anapita zile stage. Kwanza anajuana na watu, forming stage, anakuja sasa anaanza kwenye storming, anaanza kupurukushana na watu, watu wanasema oh, mfanyakazi unamleta mpya bwana, bwana. Hizo zinatokea. Kwa hiyo ukizielewa hizi stage, wewe kama manager, kama kiongozi, unaweza sasa ukajua namna ya kuratibisha mazingira ili yaende vizuri na kazi zifanyike vizuri pasipokuwa na mivutano isiyo ya lazima. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibu tena wakati mwingine, na usisahau kusubscribe, unaweza comment pamoja na kulike na kuwashirikisha wengine. Share. Sharing is caring.